Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mtukufu lakini haumo katika ile miezi minne mitukufu. Narudia tena, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu lakini haumo kwenye ile miezi minne mitukufu, miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza kwamba mwaka idadi yake ni miezi 12, lakini katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Katika hiyo miezi minne mitukufu mwezi wa Ramadhani haumo, lakini umekuwa mtukufu kuliko ile mitukufu kwa sababu ya yale yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa utukufu wa mambo hayo hayamo katika miezi ile mitukufu. La kwanza ni nuzulul Qur'anu fihi, ni kuteremshwa kwa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miezi minne mitukufu iliyotajwa haijashushwa Qur'ani ndani yake, lakini mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi pekee ambao Muislamu akifanya ibada ya sunna anaandikiwa kana kwamba amefanya fardhi, na akifanya fardhi moja anaandikiwa amefanya fardhi 70 katika mwezi wa Ramadhani. Hayo ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja katika wanachuoni aitwaye Ibnul Qayyim al-Jawzi siku moja alisikika anasema, law qila li ahli al-quburi tamannaw laqalu natamanna yawman min Ramadhan. Lau wangeambiwa watu wa makaburini wote watolewe, kisha waambiwa hebu tamanini, mnatamani nini kitu kimoja hapa duniani mpewe, basi laqalu, wangesema natamanna yawman min Ramadhan, tunatamani kuishi katika siku moja tu ya mwezi wa Ramadhani. Hawajataja mwezi wowote, wanautaja mwezi wa Ramadhani kwa utukufu wa mwezi huu, mambo yake yalivyo makubwa, mambo yake yalivyo adhimu na baraka zilivyo nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, sina maneno mengi pia. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameeleza katika moja ya fadhila za mwezi wa Ramadhani kwamba inna shaitana la yajri min ibni adama majra dami fadayiqu majrahu bisawmi, hakika shetani hupita katika mapito ya damu kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio anatutia wasiwasi, shetani anaingia na kutoka. Sasa Mtume anasema fadayiqu majrahu bisawmi, zibeni yale mapito ya shetani kwenye mapito ya damu kwa kufunga. Kwa maana tukifunga shetani hatuingilii katika mapito ya damu ndani ya miili yetu. Ndio maana Mtume anasema sufidati shayatin fi shahri Ramadhan au bidukhuli Ramadhan, mashetani hufungwa minyororo kwa kuingia Ramadhani, hawana makazi tena kwa wanadamu. Kwa hivyo tuutumieni mwezi huu wa Ramadhani kwa kuchuma sana, kwa kujitahidi kutafuta fadhila kubwa na kuiwekeza katika thawabu na kujiwekezea katika baraka ili tupate nyingi. Ramadhani ikiondoka ituache tuwe wasafi. Miongoni mwa hayo ni kujitolea sana, miongoni mwa hayo ni kuwalisha watu na kuwafuturisha watu, lakini miongoni mwa hayo ni kuchangia. Nimalizie katika sehemu hii, ndugu zangu, tumedokezwa hapa kwamba Tamsia wamepata eneo, wamejenga msikiti, wana madarasa mawili na wanahitaji madarasa 8. Madarasa 8 haya hakuna mtu atakayetoka Ulaya aje ajenge, hakuna mtu atakayetoka China aje ajenge, ni sisi wenyewe kwa ndogo ndogo pesa zetu tutajenga. Tuseme inshallah,
Insha Allah, Insha Allah.
tuseme inshallah. Na duniani kokote kiprotoko, nchi yoyote haiwezi kuwa na maendeleo kama haikusanyi kodi. Ikiwa nchi haikusanyi kodi, nchi hiyo imekufa kiuchumi. Lakini chama chochote hakiwezi kupata maendeleo kama hakina michango. Ikiwa chama wanachama wamegoma kutoa michango, chama hicho kimekufa. Na dini yoyote duniani haiwezi kupata maendeleo kama wenye dini hawatoi sadaka. Na sisi ndio wenye dini, kwa hivyo lazima tukubali inshallah kutoa sadaka kwa ajili ya kufanya maendeleo yaliyomo ndani ya dini. Tamsia wamefanya jambo kubwa sana, jazahumullahu khaira. Mwenyezi Mungu awalipe kheri Wakubwa na wadogo, viongozi na wafuasi wao, pamoja na wanafunzi wote walioshiriki kuhifadhi Qur'an kwa maendeleo haya ambayo tunayaona kila mwaka ambayo wanatufanyia hapo uwanjani. Kwa hivyo mimi sasa niseme kwamba yoyote aliye tayari kwa shilingi 10,000 atuletee hapa.